Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Kibu Denis, mashine inayofanya kazi isiyoonekana kwa macho ya kawaida. Katika soka la kisasa, washambuliaji wengi hupimwa kwa idadi ya magoli pekee, lakini kwa Kibu Denis Prosper, thamani yake inakwenda mbali zaidi ya takwimu za ufungaji. Akiwa ni mshambuliaji wa klabu ya Simba SC na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Kibu amejipatia sifa ya kuwa mchezaji mwenye mapafu ya mbwa, akichanganya kasi, nguvu na nidhamu ya hali ya juu uwanjani. Safari ya Kibu Denis haikuanzia kwenye vituo vikubwa vya kukuzia vipaji, academies. Alijipatia jina akicheza soka la ushindani katika madaraja ya chini na timu kama Geita Gold na baadaye Mbeya City. Ni kipindi chake akiwa na Mbeya City ndipo macho ya wadau wa soka nchini yalianza kumtazama. Alionyesha kuwa yeye si mshambuliaji wa kusubiri mipira tu, bali ni mpiganaji anayeweza kusumbua mabeki kwa dakika zote 90. Juhudi hizi zilimfanya asajiliwe na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba SC, mwaka 2021. Kibu Denis anajulikana kwa mtindo wa uchezaji unaoitwa Modern Work Rate Forward. Nguvu na kasi. Ana uwezo wa kulinda mpira dhidi ya mabeki wenye miili mikubwa na kutumia kasi yake kupenya pembeni mwa uwanja. Kukaba au pressing. Kibu ni mshambuliaji wa kwanza anayeanza kuzuia mashambulizi ya timu pinzani. Hafuati mpira kwa macho, anaukimbiza. Moyo wa upiganaji. Mashabiki wa Simba wamempa jina la Kibu Machine kwa sababu hachoki. Hata kama timu imezidiwa, Kibu ataonekana akipambana kurudisha hali ya mchezo. Tangu ajiunge na Simba SC, Kibu amekuwa mchezaji muhimu katika mechi kubwa, big match player, mechi za kimataifa. Amekuwa msaada mkubwa kwenye michuano ya CAF Champions League na Confederation Cup, akifunga mabeki wa timu kubwa kama Al Ahly na Wydad Casablanca. Timu ya taifa. Amekuwa nguzo muhimu kwenye kikosi cha Taifa Stars, akishiriki katika michuano ya AFCN na kufanya kazi kubwa ya kuivusha timu kwenye hatua za mchujo. Tuzo. Mara kadhaa amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi wa klabu ya Simba kutokana na jitihada zake. Licha ya ukali na nguvu anazozionyesha uwanjani, Kibu Denis anafahamika kama kijana mpole, mwenye aibu kidogo na nidhamu ya hali ya juu sana. Hafahamiki kwa skandali za nje ya uwanja, jambo linalomfanya awe mfano wa kuigwa kwa wachezaji chipukizi. Mahusiano yake na makocha mbalimbali yamekuwa imara kwa sababu kila kocha anayekuja Simba, kuanzia Pablo Franco hadi Roberto Oliveira, wamejikuta wakimtumia Kibu kama mchezaji wa kwanza kwenye kikosi chao kutokana na kufuata maelekezo ya mwalimu. Kibu Denis ni dhihirisho kuwa soka si kipaji cha miguu pekee, bali ni jitihada na moyo. Ingawa mara nyingi hupata shinikizo la kufunga magoli mengi zaidi, mchango wake katika kutengeneza nafasi na kuichosha safu ya ulinzi ya mpinzani hauna mbadala kwa sasa nchini Tanzania. Mustakabali wake unaonekana kuwa bado ni mrefu na wenye mafanikio makubwa zaidi iwapo ataendelea na njaa hii ya ushindi.
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa chaneli hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.